Ndoa, malezi, mafanikio na maisha. Karibu kwenye Life Sasa na Abdulrazak Issa.
Inawezekana unapitia wakati mgumu sana katika maisha yako. Pengine kuna kazi ambayo ulikuwa ukifanya na ulikuwa ukiitarajia, pengine ndio inakusukuma na inakupa power katika maisha yako, lakini imeondoka au umefukuzwa ile kazi. Na inawezekana pia kuna mtu ambaye ulimtarajia katika maisha kwamba atakupa furaha kwa kiasi kikubwa sana, ukasahau yale maneno yanayosema kwamba mwanadamu hawezi kukupa furaha kwa kiwango ambacho unakihitaji, ila Mungu anaweza kukupa furaha kwa kiwango ambacho unakihitaji. Sasa ile furaha imeondoka, ile kazi imeondoka. Kwa hiyo umekuwa ni mtu ambaye unaishi kwa kulalamika, unaishi unajifungia ndani, hutaki kuzungumza na mtu. Mtu akija akikuulizia, unamwambia familia yako, mwambie ni mimi sipo au mimi sitaki kuzungumza na mtu. Yaani unashindwa kuikubali ile hali ambayo imetokea. Sasa hili ni tatizo na linazalisha pia tatizo jingine. Unatakiwa kufahamu kwamba katika maisha kila kitu kinaweza kutokea. Yaani usijenge kwamba maisha yako yatakuwa perfect wakati wote. Usijenge kwamba maisha yako yatakuwa ni positive wakati wote. Lazima kuna vitu ambavyo ni negative vitokee katika maisha. Lazima uumizwe, lazima ufukuzwe, lazima udharauliwe ili ujijenge zaidi kuonesha ile thamani yako. Watu wengi ambao utawaona leo wamefanikiwa ni wale watu ambao kwamba mwanzo waliumizwa sana, walitukanwa sana, pengine walikatishwa tamaa sana, waliambiwa kwamba bwana wewe huwezi, hiki hakiwezi kufanikiwa kutokana na maisha haya hivi na hivi hivi na hivi na hivi, lakini walisimama, wakainuka na wakaamini kwamba wanaweza kufika katika hatua fulani, na kweli wakawa na wakavuta muda na wakafika katika hatua ambazo walikuwa wanataka kufika. Kwa hiyo kufukuzwa kazi sio mwisho wa maisha, kufeli mtihani sio mwisho wa maisha, mke uliokuwa naye au mume uliokuwa naye kukusaliti, kukukimbia sio mwisho wa maisha. Juzi hapa kuna tukio nimeliona, kuna mwanamke alikuwa akimpiga mtoto wake mdogo kwa sababu ya kuumizwa na mumewe. Sasa sio suluhisho. Suluhisho ni kuikubali ile hali ambayo inatokea, kisha kutafuta njia zaidi ya kuweza kujinasua pale ulipokuwepo. Wanasema mgonjwa akitambua anaumwa nini, inakuwa ni rahisi kuweza kutafuta matibabu ya maradhi ambayo anaugua. Lakini ukikataa kwamba mimi naumwa wakati bado unaumwa, hii ni hatari zaidi na inaweza kukufanya ukaingia kwenye hali ambayo kwamba sio ya kisawasawa. Kwa hiyo kikubwa kinachotakana ni kuikubali ile hali. Kama umefukuzwa kazi, angalia upande mwingine. Hiyo ni kazi moja tu, lakini kuna kazi 100 zinakusubiri wewe, yani zinataka utayari wako. Mara zote katika maisha yetu huwa tunakuwa tuna fear fulani, tuna hofu fulani katika nafsi kwamba itakuwaje, nitaishi vipi, pengine nilikuwa nategemewa, pengine una watoto au una watu ambao wanakutegemea, wazazi. Sasa mimi ndio kazi nimeshafukuzwa, itakuwaje, maisha yangu yatakuwaje? Maisha yako yatakuwa hivyo hivyo, na Mungu atakupa kazi nyingine ambayo unaweza kusimama zaidi. Kwa hiyo ile fikra kwamba ukitoka katika hatua fulani au ukitoka katika neema fulani ambayo uliokuwepo nayo kwenda katika sehemu ambayo kwamba pengine kutakupa changamoto, maumivu, kwamba ndio kuanguka uwezi kuinuka tena, sio fikra sawa. Kubali matokeo, anza tena upya, amua, simama. Kama uliweza kuishi katika huu ulimwengu na Mwenyezi Mungu akusaidia mpaka hapo ulipofika, basi Mungu huyo huyo atakusaidia. Utaona mlango mwingine wa fursa, utaona sehemu nyingine iliyokuwa sahihi, utaona mtu mwingine ambaye atakupa furaha ya dhati na utaishi kwa vizuri sana katika hii dunia. Jina langu Abdulrazak Issa na hii ni Life Sasa. Tukutane wakati mwingine. Shukran.